Karibu. Shirikisho la vyama vya ushirika nchini TFC limekusudia kufufua ushirika kwa kuuza hisa zake za vitega uchumi vilivyopo jijini Dar es Salaam na kuhamasisha wanachama wao kununua hisa kwa wingi ili kuondokana na utegemezi katika kukuza uchumi katika vyama vyao. Hayo yamebainishwa na Katibu Mkuu Mtendaji wa TFC Wilgis Mbogolo wakati wa warsha siku moja ya maafisa ushirika, wenye viti na mameneja wa SACCOS kutoka mikoa ya Njombe na Iringa iliyofanyika mjini Njombe. Tuungane naye Fredrick Siwale kwa taarifa kamili.
Kuna kuanguka, kuna kusimama. Basi tumeendelea hivyo hivyo kuwaelimisha wanachama wetu, na wale wanaoelewa wameonyesha mwamko huo.
Amesema wakati umewadia wa kuhamasishana kununua hisa ili vyama vya ushirika nchini viondokane kuwa watazamaji katika sekta ya maendeleo na uchumi.
Hoja kubwa tunayosema hapa ni kwamba wanaushirika tulikuwa watazamaji muda mrefu katika sekta ya uwekezaji. Sasa tukusanye nguvu zetu kwa sababu tuna imani katika umoja wetu ili tuweze kumiliki uchumi sisi wenyewe na kuweza kupata faida katika shughuli zetu za biashara.
Sababu za kuanzishwa mpango huo, afisa mipango na utumishi wa shirikisho hilo Emmanuel Danda anaweka bayana na tija zake kwa vyama vya ushirika.
Kwa hiyo tuna kazi ya kuongeza mifuko, kuongeza vyombo ambavyo vinaratibu uwekezaji wa wanaoshirika, vinaratibu biashara za ushirika, lakini vinajitahidi kulinda hasara katika biashara za wanaoshirika.
Akifungua kikao, mwenyekiti wa chama cha ushirika mkoa wa Njombe Njoreku Clemens Malekela anawatoa hofu wadau kuhusu uwekezaji huo.
Shilingi tunayoiwekeza leo sio ile ambayo itakuwa kesho. Kesho itakuwa ni zaidi ya shilingi moja. Kwa hiyo hapo ina maana kwamba tunauimarisha ushirika ule ambao tunasema kwamba kwa pamoja tujenge uchumi.
Mrajisi msaidizi wa ushirika mkoa Exaudi Safari anaeleza sababu za vyama vya ushirika kushindwa katika ushindani wa kiuchumi na kibiashara.
Sisi vyama vya ushirika tunajikaanga kwa mafuta yetu wenyewe. Kwa hiyo pointi kubwa hapo, ndugu zangu, tujenge mitaji yetu ya ndani vizuri.
Upande wao wadau, hofu kubwa ni ushirika ulivyokufa miaka ya nyuma na changamoto ya lugha inayotumika katika nyaraka, muda na kiwango cha ununuzi wa hisa kilichowekwa.
Fomu wanachama wetu wengi ni hawana elimu. Kwa hiyo hata wanapomtafsiria kitu kwa lugha ya Kiswahili bado wanahitaji kusoma na kuelewa, kujiridhisha.
Vyama vingi viliingia, vilikuwa vya wanachama wa skati, lakini ilifika mahali zile fedha zote zilipotea na vyama vingine vimekufa.
Frederick Siwale, Star TV, Njombe.